Naam, mambo vipi? Langu Dickson Ambani, na leo ikiwa ni Oktoba 14 tunakumbuka siku ya aliyetutoka baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere, na leo niko sehemu moja hivi ambapo klabu ya Simba wamekuja kufanya sherehe kuelekea hatua ya makundi, na nipo na baadhi ya mashabiki hapa. Tunaungana na bro hapa, atatuelezea namna ambavyo siku ya leo wanavyoiendesha, lakini pia kuelekea mechi yao ya Agosto ambayo itafanyika Jumapili Oktoba 16. Kwanza bro, mambo vipi?
Eh bwana, poa poa kabisa.
Mbona kama una bashasha fulani hivi au ni biriani ni?
So biliani, yani unajua sisi wana Simba muda wote sisi tunakuwa na amani na furaha. Ingawa tuna huzuni kidogo kwa sababu leo tuna kumbukizi ya kifo cha hayati baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini siku zote tunaamini kwenye matatizo mtu anapoondoka, sisi huwa tunaenzi yale mazuri yake. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anavipenda baba wa taifa ni michezo, amani, umoja na mshikamano. Na michezo ndio kitu ambacho kinaleta amani na umoja. Kwa hiyo kwenye michezo tunakuwa na furaha. Michezo ndio inafanya hata kipindi kile kulikuwa na vita, watu wakicheza michezo wanakuwa na furaha. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unaweza kupata furaha ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo na sisi kama Simba leo tumeandaa hii tamasha kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, lakini pia kuhamasisha watu kuja uwanjani katika mchezo wetu ambao utachezwa Jumapili wa kuelekea katika hatua ya makundi. Kwenda makundi kwa sisi sio story. Story ni kwamba tunahakikisha kwamba tunaianza ile safari yetu ya kuelekea nusu finali.
Kwa ina maana hii hafla ni kwamba tunaenda kufanya mambo makubwa pale kwa Mkapa.
Of course sisi kama kawaida tunavyojuaga slogan yetu kubwa ni kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa na hiyo Jumapili.
Sasa sawa, sasa itakuwaje sasa kama biriani litaliwa alafu tunaenda pale kwa Mkapa timu haifuzu hivi, itakuwa kuna memko gani?
Sisi kwa kwetu Simba hilo la kutokufuzu hilo ondoa. Sisi kufuzu kwetu ni lazima, kwa sababu daima sisi Simba ni watu wa mpira na tunajua nini maana ya kutumia home ground. Yaani waje tu Jumapili, Jumapili utakuja kuona. Sisi hatutaki kuongea sana, vitendo vitaonekana.
Kwa biriani inaliwa na Di Agosto anapigwa.
Biriani inaliwa leo na Jumapili tunakula tena biriani nyingine kwa ajili ya kumkandamiza Diagosto.
Basi sawa, lakini pia Yanga nao Jumapili nao wana mchezo kule Sudan, wanarudiana na wale Al Hilal. Sasa hebu toa neno kuelekea game ile ya Yanga na namna ambavyo wewe unavyoichukulia game ile.
Kikubwa tunaomba ndugu zetu wasisahau kwenda na misuli, kwa sababu wenyewe wamechezea kete nyumbani. Kwa hiyo kwenda kule ni kushinda ni probability. Ila wasikate tamaa, wajitahidi wakapambane, kwa sababu wanaenda kulitetea taifa. Wajitahidi wakapambane, chochote kinaweza kikatokea. Kikubwa waende wakajiamini tu, wasiende kule wakawa wanyonge, wakapambane na wahakikishe wanapata ushindi. Basi timu zetu zote zifuzu kuelekea hatua ya makundi, ili tuendelee kupeperusha vyema bendera ya taifa letu.
Kwa namna moja ama nyingine unawaombea dua wafike mbali.
Ya kwa namna moja au nyingine naombea dua, kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanaitangaza Tanzania, na moja ya vitu ambavyo vitatusaidia sisi kumwenzi ndugu Julius Kambarage Nyerere ni kuhakikisha vilabu vyetu vinafanya vizuri, kwa sababu kufanya vizuri ni ukombozi, na kitu ambacho Nyerere alikuwa anasisitiza siku zote ni ukombozi. Tusiendelee kuwa watumwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ukiona tunashindwa kusapotiana kwenye mechi za kimataifa, maanake tayari sisi tunapotaka kushabikia wageni tunaendeleza ule utumwa, na kitu ambacho Mwalimu alikipinga sana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere naombea dua ndugu zetu wafanikiwe katika mechi yao ambao wanaenda kucheza, ingawa nafasi yao kidogo inalegalega kutokana na wale jamaa walivyo, ila mimi naamini Yanga ni timu kubwa, wakijikaza wanaenda kushinda.
Sawa, lakini pia tumalizie na Azam, nao mechi ya kwanza waliweza kupoteza kule kwa kupigwa magoli 3-0. Wanakuja kumaliza keti yao ya mwisho sawa hapa Dar es Salaam katika uwanja wao wa Chamazi. Hii nao ongelea kwa ufupi kidogo tu.
Azam kilichokuwa amewachanganya labda ni timu mpya, wana timu mpya, kwa hiyo bado hawana mbinu zile za kutosha, lakini naamini nao Azam wakitumia home ground vizuri, sababu hata ukiangalia kule wale jamaa wa kucheza mpira wa hivyo walitumia tu home advantage, walipata zile penalti zikawatoa kidogo Azam mchezoni, lakini mimi naamini Azam nao wakija huko wakipambana wakatumia home ground, kikubwa watumie home ground, wakitumia home ground vizuri, inshallah Azam FC nao watapata ushindi. Basi tutamwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuleta ukombozi kwenye nchi yetu.
Shukrani sana. Naam, naungana na shabiki mwingine tena wa Simba kuelekea shughuli hii ya biriani ambapo ameweza kuandaa sehemu hii ya Mikoroshini Temeke. Bro, kwema kwanza.
Safi kabisa.
Hii sherehe ya leo inaashiria nini kuelekea mchezo wa Agosto?
Ni mafanikio ambayo ameyapata Simba kwa muda wa miaka 4 mfululizo, na ndio maana mtu ukishaandaa kitu kama hiki unaalika wageni kadhaa kwa ajili ya tafrija.
Hapo tutegemee nini sasa kuelekea kwenye mchezo wa Agosto, kwa sababu kuna mchezo wa Msimu uliopita mlifanya hivi hivi kwenye klabu bingwa, mmeshinda ugenini, lakini mkaja hapa nyumbani mkapoteza.
Sawa sawa. Hatuwezi kurudia makosa, mtu unajifunza kutokana na makosa. Kwa hivyo safari hii hatuwezi kurudia makosa ya mwaka jana. Mwaka huu tutafanya vizuri, na ndio maana tumejiamini na tunaweza tukafanya tafrija kama hii kwa ajili ya kujikumbusha kidogo na kuwa na kumbukumbu katika shughuli inayokuja.
Kwa hiyo ina maana mkipoteza, ina maana biriani halitoenda sawa sawa.
Ukiona mtu anashughulika na shughuli kama hii, ujue tayari ameshajiandaa, anajiamini. Kama bila kujiamini tunaweza kuandaa shughuli kama hii. Tumejiamini, ndio maana tunaandaa shughuli kama hii.
Kwa hiyo Agosto anakufa ngapi pale kwa Mkapa?
Si chini ya tatu.
Kwa hiyo anapigwa kwa tatu na nyumbani pale.
Unajua uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili ya Simba. Kwa hivyo Simba kwa Mkapa, kila mtu akisikia anacheza na Simba kwa Mkapa anakuwa na kimuhemue. Kwa hivyo Simba kwa Mkapa hawezi akashindwa lolote.
Ah, sawa. Lakini pia Yanga wao wanaenda kule nchini Sudan na Al Hilal.
Ni kweli.
Mechi ya kwanza hapa nyumbani iliisha 1-1.
Sawa sawa.
Nini unawaongelea kwa sababu tunajua ni watani wa jadi wale wa Simba.
Nachoweza kusema mimi kwenye soka lolote linaweza kutokea. Pamoja na kwamba wengi wanasema kwamba Yanga safari yao imeishia hapo, lakini mimi nakuwa tofauti na wenzangu. Mimi nasema lolote linaweza kutokea katika soka.
Kwa hiyo tutegemee labda Yanga pale Sudan atashinda goli ngapi ile aweze kuelekea hatua ya makundi.
Kwa hilo siwezi kuwa mtabiri, lakini kwenye soka lolote linaweza kutokea, ama zao ama hawa Tanzania. Kwa hivi
Lakini tugusie kidogo sana Oktoba 23 unakutana na watani zako Yanga. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu tunaona Simba wako vizuri na Yanga pia wako vizuri. Kwa ufupi tu.
Sawa sawa. Hivi ninapokuambia kwamba Simba walikuwa wanahitaji mechi mbili au tatu kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini sasa hizi mwalimu tayari ameshapata kikosi cha kwanza. Kwa hivi naamini kabisa tarehe 23 watachimbika.
Patachimbika kwa Mkapa.
Watachimbika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pale kwa Mkapa inakuwaje?
Kwa ushindi nyumbani yani.
Okay, sawa. Ongelea kidogo sana kuhusiana na Simba na mchezo wao dhidi ya Agosto.
Nasemaje, Simba tumejiandaa vizuri kama kawaida yani.
Ah, kwa hiyo umejiandaa kula biriani vizuri tu.
Kama kawaida niko Norwich hapa nyumbani, kiwanja nyumbani hapa ni Norwich yani, watu mikoroshini hapa.
Mnasherehekea siku yenu ya Simba.
Tu yani tusie biliani mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
De Agosto atoki.
Atoke hapa nasemaje, mwanzo mwisho wanakula mbili bila tu wale watoto wale.
Lakini mlishafungwa pale kwa Mkapa pale.
Tufunga kwa Mkapa yalikuwa matokeo ya kule kule.
Lakini mechi lazima mshinde.
Sio haya haya. Yani haya nasemaje, hatoki mtu.
Atoki mtu kwa Mkapa.
Hatoki mtu.
Basi sawa, shukrani sana.
Ahmed amesemaje, Mungu atupange tuwe na samala pote mbali, whatever the case tuwe na samala.
Ah, okay, basi sawa, shukrani sana.
Kuna amani kwangu.
Hapo hapo.
Na.
Leo tunaanza na biriani. Tunaanza biriani kwanza kulitafuna, alafu biriani la mpira tutakutana nalo Lupaso Jumapili. Hii ndiyo Simba, tukikwambia pila biriani, pila minyamanyama. Leo tunaanza na biriani tunaliweka tumboni, alafu biriani la burudani Lupaso pale Jumapili.
Sasa itakuwaje mnakula biriani leo alafu ikifika Jumapili anatokea yale ambayo alitokea msimu ambao umeisha, mnapoteza kwa Mkapa na mnaamweni hatua ya makundi.
Usiishi kwa kukalili. Simba ile tofauti, huwezi ukafananisha mvua ya mwaka juzi na ya mwaka jana. Mvua ya mwaka huu iko tofauti. Simba msimu huu anakwenda kucheza nusu fainali. Baada ya nusu fainali tunakwenda kutafuta fainali.
Sawa. Na tutegemee ule De Agosto anakufa goli ngapi pale kwa Mkapa?
Nataka nikwambie kilichomkuta nyumbani kwake ndicho kitakachomkuta Lupaso. Akileta ujeuri tutapiga 4 mpaka 5.
Sawa, na ufupi kabisa kuhusiana na gemu ya Oktoba 23 dhidi ya mtani wako Yanga. Ongelea kiufupi tu kwa sababu na wao wako vizuri sana.
Siwezi kuzungumza gemu ya Jumatatu, gemu ya tarehe 23 sawa sawa nacheza tu na Ruvu Shooting. Naangalia kwanza mechi kubwa ya kimataifa. Huyo mwingine mpaka atoke Sudani, na hatuelewi msiba huo Sudani watasafirisha au watazika huko huko. Ameisha umaliza mwendo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia Yanga. Mimi nafikiria kwenye makundi na kwenda kucheza na nani.
Ongea na mashabiki basi wa Simba kuelekea mchezo huu.
Niwaambie tu popote walipo waje Lupaso Jumapili mapema tu.
Wote wanajua nini cha kufanya, inakuwa rahisi wakiingia kwenye mechi. Hakuna mechi kubwa Afrika hii ambayo Simba tunaiogopa. Kama tumemfunga Al Ahly, tutamwogopa nani? Kwa hiyo wengine wote wanaokuja tunahangaika nao tu. Mpinzani gani? Wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu, wacha tuwache na maisha yao. Haipo.
Hata moja. Wametolewa, acheni kuwadanganya danganya, washatolewa. Lori zao hawachomoki.
Ahmed, na lipi la kuambia mashabiki sasa kuelekea mechi ya Benjamin Mkapa kwamba wengi wanatamani mvunje rekodi ambayo
Na sisi tutafurahi tukivunja rekodi yetu sisi wenyewe, lakini muhimu ni Benjamin Mkapa ijae siku hiyo, na mimi naamini kabisa wana Simba wanakuja kujaza uwanja. Hii ni mechi ya kihistoria kwao, ni mechi kubwa kwao, ni mechi yenye thamani kubwa kwao, ni mechi ambayo tunakwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Inakuwa ndio klabu pekee ya Tanzania ambayo inakwenda kushiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika msimu huu. Lakini kama haitoshi, ndani ya miaka 5 tunacheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara tatu, tofauti na klabu nyingine. Inakaribia miaka 30 hivi sasa hawajawahi kucheza hatua hiyo. Azam FC Remontada huu wanaelekea karibia mwaka wa 10 na tangu anzishwe hawaijui hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Simba Sports Club tukilala tukiamka makundi, tukilala tukiamka robo finali, tukilala tukiamka hawa hapa. Watu wengine wakina jua na mvua wanahangaika usiku na mchana, hawayaoni makundi. Jua na mvua jambo hajui. Basi fuatilia, fuatilia nchi na watu.
Pengine kuna staili mpya ya ushangiliaji tutaishuhudia kwa mashabiki kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Utakuta uwanjani siku hiyo. Lakini ni amsha amsha mwanzo mwisho.
Kibaki hapo kwa timu ya hatua makundi, lakini kuna hatua lakini kumekuwa na zile game ambazo tunasema ni ngumu au unaweza kusema labda ujanja. Simba hawafanyi vizuri wakiwa ugenini. Hii imekaaje? Una ushauri kwa watu?
Ugenini hapa tabiriki. Kwa mpira wa Afrika usiweke percentage sana ya mechi ya ugenini. Ugenini unachokifanya ni kwenda kupambana tu kutengeneza uwiano mzuri katika mechi yako ya marudiano. RS Berkane ameshawahi kuwa bingwa wa Afrika msimu wa 2020 kombe la shirikisho, alishinda mechi moja tu.
Ahmed Ally, popote ulipo, semaji la Kafu, na kuomba usogee.
Kwa hiyo kushinda ugenini sio jambo dogo. Na muhimu ni kwamba uwanja wako wa nyumbani unautumia vipi.
Faida doze doze.
Simba tunautumia uwanja wa nyumbani kama sehemu ya machinjio, sio sehemu salama kwa klabu yoyote Afrika inapokuja Benjamin Mkapa.
Faida Asumani doze doze.
Kwa hiyo tumefanikiwa kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inakuwa ni jehanamu ya watu.
Asanteni kwa burudani, ninaomba tuchukue nafasi zetu. Semaji la Kafu, popote ulipo, Ahmed Ally,
Tukitoka hapa sasa tunaelekea huko kwenye viwanja vingine kuanza kutengeneza ufalme wetu, lakini sio rahisi.
naomba usogee kunako maeneo. Ahmed Ally, popote ulipo.
Lakini hapo hapo pia nafikiri tunaposema kwenye ngazi ya mataifa kwa na ile
Faida Asumani, naomba utake place kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine.
kwa msimu tutegemee nini wanapoelekea kwenye hatua
Wengine tuendelee kununua tiketi, gari ya Vunja Bei pamoja na kosta tulionayo pale, tiketi zipo, tiketi shilingi 3,000.
Tukishaingia hatua makundi tutatangaza tunaingiaje, lakini kwa sasa bado tunatamba na Emirates kwa sababu kanuni zinaruhusu.
maeneo ya Temeke tumekuja kwenye alfa fupi sana ya Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya De Agosto ambapo utafanyika Jumapili Oktoba 16. Na hapa ni mashabiki wa Simba wakija hapa maeneo ya Mikoroshini kwenye biriani. Sawa, wanakuja leo kula biriani kuhakikisha kwamba wanaingia hatua ya makundi kibabe. Na unaweza kuona vizuri kabisa hapa wanacheza vingoma. Naam.
Okay.